Nimalizie hivi kwa vijana wa Likoni. Tuna mitihani ya kielimu kwa sababu ya hali halisi iliyopita, lakini wana vipawa. Likoni najua kuna vipawa vitatu: michezo, usanii na uimbaji. Okay? Usanii wa kuimba na kuigiza. Nina uhakika ndani ya siku chache 100 zitakazopita tutakuwa tumekaa na vijana wa Likoni, tuangalie jinsi gani hivi vipawa vitatu tunaweza tukavikuza ili waweze kujitegemea. Vinalipa. Mchezo wa miguu unalipa, usanii unalipa, uigizaji unalipa.
Kweli, kweli. Sana.
Zora ni kipindi ambacho kina maarufu kwenye TV, ni ndugu zetu wa Likoni ambao wengi wana act.
Bila shaka. Kweli.
Tukiwapatia nafasi kama hiyo tutawakuza na wapatia matumaini katika vipawa vyao. Tutakaa chini tu na mjadala wa kina, tuone jinsi gani ambavyo tutawawezesha, na nina imani tutawezesha ndani ya siku 100, ndani ya mwaka moja, miaka 2, watakuwa vipawa vyao vinawalipa.
Asante sana, shukran na Bernard Waore. Mtazamaji, basi nafikiria kwamba ndio tumefikia kilele cha kipindi Political Arena. Nimekuwa naye Bernard Waore ambaye ana azma na nia ya kuweza kuwania kiti cha ubunge katika eneo bunge la Likoni. Mwaka 2013 alikuwepo, mwaka 2017 alikuwepo, mwaka 2022 anasema ndio wakati wake, Mungu akipenda, na maswala ambayo anapatia uzito elimu katika eneo bunge la Likoni, bila shaka elimu ndo bila shaka msingi bora inapokuja katika vijana wetu, na masala ya usalama yanapokuwa yamezorota, utapata kwamba wengi ni wale ambao hawana elimu. Swala la maji, kina mama anasema kwamba wao ndio wanatumia maji zaidi majumbani katika bila shaka shughuli mbalimbali. Anasema kwamba atalipatia uzito vijana maskani. Bernard Waore anasema atakuja katika maskani zenu. Najua wasanii walio na vipawa vya kuimba, kuigiza huwa kwa maskani, na Bernard awa jamaa huwa anaita masela, utapata maskani wenyewe wanabwaga mistari Kabisa Bila shaka.
Kabisa. Vipawa.
Kwa hivyo mheshimiwa hapa anasema kwamba kwa vijana ataingia maskani, na kule maskani itakuwa sasa ni maskani, lakini maskani alafu tuko busy na business. Kwa hivyo atatambua vipawa vya nyinyi vijana katika kuigiza, katika kuimba, kisha ataona namna gani ambavyo ataweza kuwasaidia kwenda mbele. Labda your parting shot kwa bila shaka wakazi wa Likoni.
Naam, kwa wakazi wa Likoni nashukuru kwa muda wenu na usikilizaji wenu kwa Alshifa TV. Nahakikishia leo nimetoa tu vidokezo hapa hivi. Tukichukua msemo wa marehemu Magufuli, hapa kazi tu.
Bila shaka.
Okay? Hatuna muda wa mashairi, kujipodoa, kufanya nini. Hapa ni kazi, na kazi ya kuwapa ndugu zetu matumaini ya kimaisha, ili kesho tukishaswaliwa tunakuwa na dua kila kukicha kwa wa sisi turehemiwe na watoto wetu pia wapate kuwa na sifa kwamba kweli baba yenu, babu yenu alikuwa ni kiongozi wa kuaminika. Na mkifuatilia Alshifa TV na imani kwamba mtazidi kupata fursa ya kuweza kuona mijadala na yapi ambayo tunaweka kama viongozi. Shukran sana.
Asante sana, shukran Bernard Waore. Bila shaka Alshifa TV kama alivyotaja, sisi tunasema ni ile slogan ama kauli mbiu yetu ni kwamba Alshifa TV inakuwezesha, na viongozi kama hao ambao wanataka kukuwezesha. Bernard Waore anasema kwamba anataka wewe mkazi wa Likoni uwe na tumaini. Bila shaka hilo ndio ameliweka mbele inapokuja katika sera zake na ajenda zake. Na sisi hapa Alshifa TV, Bernard Waore, twakutakia kila la kheri katika harakati zako.
Shukran sana kaka.
Asante sana, shukran. Basi umekuwa nami Jonathan Mwanzia katika kipindi Political Arena hadi Jumatano juma lijalo. Kwaheri kwa sasa, usiku mwema.